Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes, together we can. Karibu sana katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kujua temper problem katika mita yako ya TANESCO. Yes, mafundi wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, fundi, teacher, kuna shida hii na hii na hii, mita ina loop lakini haitoi umeme, shida ni nini? Lakini leo hii kupitia darasa hili la umeme utaweza kujua temper ni nini, ambao mara nyingi huwa hutokea katika mita tofauti tofauti. Yes, ni mimi Odessa Van, nikwambie tu karibu sana katika namba yangu hiyo ya WhatsApp. Utaweza kupata tutorial mbalimbali zinazohusiana na umeme, lakini unaweza kunicheki kwa namba hiyo na utaweza kupata tutorial mbalimbali zitakufikia. Nikwambie tu hii I say ni remote ya kuingizia unit, yani ukishanunua luku hapo ndipo unaingizia kwenye hiyo remote, sawa? Kwa hiyo wengi wenu mnaifahamu vizuri tu, na nikwambie tu temper mara nyingi hutokea endapo shoti inatokea shoti kubwa. Ikitokea shoti kubwa ndani ya nyumba yako inasababisha inaenda kwenye mita na mita ina temper. Na kwa nini inafika mpaka kwenye mita? Circuit breaker yako sio madhubuti sana. Circuit breaker haiwezi kukata hapo hapo inapotokea shoti. So ikitokea katika nyumba ambayo unaishi wewe au unaenda kufanya kazi ukakutana na temper mita, mita inawaka lakini haitoi umeme na pia unit zipo, basi circuit breaker ni mbovu kweli kweli, yani haiwezi kukuonyesha hapo kwa hapo. Cause ukibonyeza pale ukitesti itafunga, lakini ikitokea short kubwa haiwezi kujitrip. Kwa hiyo short moja kwa moja inaenda kwenye mita ya nje. Hii ni kwa sababu ni remote ya itakuwa inakaa ndani ya kuingizia umeme yani. Lakini ikiwa circuit breaker madhubuti haiwezi kukutana na matatizo ya temper. Kwa hiyo temper inapotokea, suluhisho yake ni mpaka upigie TANESCO au wewe uende, almost watakupatia namba I think 24, utazingiza katika hii remote yako and then ile temper itaji unlock. Tumeelewana? Nikwambie kwa wewe fundi wa umeme au wewe mteja ambao unatamani kupiga wiring waya wako, wacheki cheki Odessa Electrical Installation, utaweza kupata zile mambo ya ushauri yanahusiana na umeme, na pia utaweza kupata vifaa mbalimbali popote pale uliopo katika nchi ya Tanzania. Utaweza kupata vifaa mbalimbali vya umeme na ushauri vifaa gani utumie. So unaweza kunicheki kwenye namba hiyo hapo, na pia ukitaka kufanyiwa wiring iliyo bora unaweza kunicheki pia kwa namba hiyo. Popote ulipo na sisi popote tupo, tunakufikia. Tunaweza kufanya wiring kali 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 sana. Nipo na timu yangu. So bwana, nikwambie tu suluhisho la kutoa temper. Fundi unapopigiwa simu kuelekea katika nyumba ya umeme ambapo umeme upo katika mita lakini taa ndani haziwaki. Kwa wewe ambaye upo huku Dar es Salaam, kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam nisikilize. Hii umeona hii hapa ndipo imewaka. Ukishaiwasha hii, hakikisha nyumba yako taa zote ziko on, sawa? Taa zote ziko on, alafu chukua hiyo mita. Kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam, umeona? Kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam utabonyeza mbili, yes, utabonyeza 2 0 2 alafu uta press okay. Ukibonyeza okay, ile mita ndani itaji unlock ndani ya sekunde 3 au 4, alafu itaji unlock, taa zote zitakuwa zimewaka, lakini ndani ya sekunde 5 itaji unlock, itaji lock tena. Umeona? Baada ya kutokea tatizo hilo utajua kabisa, aha, kumbe mita imeji unlock kwa sababu ya temper, kwa sababu kuna short imetokea, kwa sababu imesababisha mita itempe, kwa sababu imesababisha mita itempe. Baada ya kuona hivyo, usiwe na tamaa kufanya hiyo kazi kwa sababu hautaiweza.
Kwa hiyo unaweza kusababisha kusimamia hiyo show wewe. Kwa hiyo ukasimamia hizo namba ukaziingiza, kwa hiyo mita itaji unlock na umeme utakuwa kama zamani. Na ukishafanya hivyo, hakikisha unabadilisha circuit breaker yako, kwa sababu ikitokea short nyingine tena itakuwa circuit breaker inashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo unaweza kubadilisha circuit breaker. Kwa hiyo ukirudi tena TANESCO itakuwa ni usumbufu kwa TANESCO, kwa hiyo watakuwa na kuzungusha. Kwa hiyo hizo namba ni kwa ambao wapo Dar es Salaam, unaweza kutumia namba hiyo. Kwa wale ndugu zangu wa Zanzibar nini, so mnaweza kunicheki kwa hiyo namba, naweza kukwambia namba za ku unlock meter ambayo imetempa. Lakini hiyo namba niliyoitoa ni kwa wakazi wa Dar es Salaam, ndo wanaweza kutumia namba hiyo kwa mita ambazo zimetempa, yani zimepata zile short ambazo circuit breaker imeshindwa kuhimili ile short. Kwa hiyo ikapelekea ile mita kutempa, yani kutempa. Kwa hiyo ukiingiza namba hizo nilizozitaja kwa wale wa Dar es Salaam, ukiingiza namba ambazo nimezitaja, ile mita itaji unlock. Kwa hiyo ukishapata hizo mita za hizo namba mita TANESCO, baada ya kufuatilia TANESCO wakikupa, basi unaweza kubadilisha hiyo circuit breaker. Lakini kwa wale wa mikoani unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo. Kwa wale matatizo ya mita kutempa, kuna namba zao. Hilo nimezungumzia tu kwa wakazi wa Dar es Salaam, ndo namba ambazo zinatumika ni hizo hapo. Kwa kuna tatizo la kutempa mita unaweza kunicheki, nitakwambia kile ambacho kinatakiwa kufanya. So usisahau kusubscribe button nyekundu kupitia channel yenu pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation kwa kila tutorial mbalimbali zinazohusiana na umeme, basi hutaweza kupitwa. So tukutane kipindi kijacho, tutaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na umeme. Bwana, nawakubali sana wanafunzi wangu kwa sababu naona kabisa mnaelewa na tunachangia mambo mbalimbali yanayohusiana na umeme. Bwana, nawapenda, nawapenda, nawapenda sana.
Odessa Electrical Installation. Together we can.